Ngoja ngoja, sister, unaenda wapi? Mbona unakimbilia kuscroll? Tulia nikupe maujanja, nisikize. If the relationship need more begging than clarity, that is not your partner, that is your lesson. Ikiwa mahusiano yako yanahitaji kuomba sana, huyo sio mpenzi wako, huyo ni funzo lako tu kwenye mahusiano yako. Kuna point unafika unajiuliza, ninaomba commitment au ninaomba mtu anione kuwa mimi ni mtu? If you find yourself katika swala kama hili, inakuwa unampush mtu kubegeza, yani kuwa unamuomba, kuomba love, kuomba direction, kuomba seriousness ya kwa mimi nataka hebu tuchukulie serious ya mahusiano yetu sijui nini, kuomba paka respect kwenye mahusiano, kumpa excuse kila siku ili mradi akuone wewe ni mtu muhimu, then you are not in a relationship, you are in an emotional debt, upo katika deni la hisia. Kwa hiyo walk away when his answer is vague and stay vague. Walk away when his behavior is consistent. Walk away when you feel unsure every week. Walk away when future talk becomes argument. Walk away when you are the only one investing. Walk away when you feel drained, not valued. Walk away si ushamba, ni kusema I choose peace, I choose clarity and I choose me. Kwa sababu siku zote the right man will not need pressure, he will need opportunity. Give it to the wrong man and you suffer. Give it to the right man aweze kunufaika. Kwa hiyo opportunity ukiipa kwa mwanamume ambaye si sahihi, utapata tabu. Kila siku utakuwa unaomba nielewe, oh kisiki, naomba sijui nini, kisiki, na kuomba uniheshimu, kisiki, haya mahusiano. Lakini ukiipa kwa right man, mambo yananyoka, mambo ni kushuka tu mwanangu, kilimani tu yani. Kwa hiyo kazi kwako my sister. Keep following, keep liking and keep sharing. Siku zote ni Mchaga 001. Real talk, real growth.